With every new week comes new adventures, fresh expectations, and new stories to tell. Where others tell you stories as a youth, we will invite you to the table to critically debate.
We will continuously recycle the same kind of leaders and the same kind of bad leaders that we end up complaining about later if we do not adopt a value and issue-based political system in this country.
Well, of course, here on New Week, we are all about matters youth. As you
Analyze developing stories and how they are likely to shape up in the new week.
I think youths in Kenya need to find themselves, what they're good at.
Where are we in that trajectory as the youth right now? Are we starting where we are?
It's more than just a current affairs program.
Tufanye Woodley Declaration. Kama una kura ya ODM, inua mkono.
Every electioneering period comes with promises. Promises that sometimes are just meant to get you buy-in.
In this year's program, we've said we are going to double the subsidy. We're going to make fertilizer even cheaper from 1,800. We're now going to take it down to 1,200.
On Pledge Watch, what happens after Mheshimiwa gets that seat is our core business. We will ask those tough questions, and where the promises have been delivered, we'll be here to celebrate the achievements. Pledge Watch, where a promise is indeed a debt. Join me, Linda Alela, every Tuesday at 9 p.m. as we get to ask these candid questions only on TV47.
Thing. The skills you develop and the drive you develop is what matters. Because if you get your opportunity, no one will give you the next level. You have to fight for it.
Young people who are in the education system, they are the very lucky people because you have a card that can speak for you. I am a student. Can I do this? I am a student. Can I do this? You have a card that can speak for you.
Yeah. We're the ones who are going to live through this country for the next 50 years. And it's something that needs to be fixed today. And so I think the ones we should be championing in terms of having a better country and pushing for equality is young people.
And yes.
The parents probably went to school in 1980, 1962. During those times, you had a degree, you are a provincial administrator.
Yeah, immediately.
Immediately.
Yes.
Right now, I cannot imagine how many mathematicians graduated last year, December. I cannot imagine.
And so we need to realize that the situation is dire. And sometimes even our office WhatsApp group, we get DMs of people crying because they are jobless. And it's depressing to the point where they're telling you they are going to commit suicide.
We would not be having this conversation if 20 years ago the nation had this conversation about what work would look like.
On this particular program, the hashtag to use, as always, is hashtag Youth Connect. And my name, as always, is Eugene Anangwe. Josephine Ouko is actually helping us to interpret this through sign language.
On air. Wala shut up. Eh bana jo.
Unasikia hii niliambiwa ngoma zeni kule nikakataa, lakini sawa, unacheki wenye kama nichokesha na wenye kaka stress ni kadogo. Sikiza, Chipo nilimpigia simu asubuhi akaniambia, nikamuuliza kama kuko na show, akaniambia ati leo tufanye show, ati sijui tukae tu from home. Nikamwambia bazenga tufanye show, akaniambia tufanye. So nimekuja hapa hivi ki surprise. Unacheki hata wewe nimebeba mzigo na si ati nimebeba, si ati nini, ati ni ya kukuja tu leo, nimekuja kukaba huku hivi juu Kayole pia kukaliko. Unajua mimi sijui landlord wangu venye ataweza kunicapacitate, sijui kama atanivuruga. Unajua imefika date 10. Na ikifika date 10 kuna kwa kunoma. Kuna kwa kunoma, so nakuja kuishi hapa hivi na Chipu. Lazima niishi tu huku hivi, lazima nipatie tu hapa hivi. Haizi ishi hapa hivi kwa hii nyumba yote peke yake manze. Oh, ya ni aje? Ni aje?
Dada ya makamera.
Hivi manze, eh?
Dada ya makamera.
Si ni tunafanya show hapa hivi leo, kwani sijapeleka ni surprise bana.
Ai.
Nafanya show hapa hivi leo bro. Hebu nisikie na si ati eh?
Ai.
Ah, tunafanya show hapa bro.
Hatuwezi. Bro, usiwe.
Hapana, hapana, tunafanya show leo. Si tuko live.
Chipu ako.
Tuko live. Chipu ako wapi?
Chipu anaoga.
Chipu nani?
Hatuwezi ingia.
Chipu anaoga. Come, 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 come.
Hatuwezi ingia na kamera bro.
Ah, come, come.
Hatuwezi.
Tulia hapana. Si wacha tu. Si tulie.
Atanivuruga.
Ni surprise.
Mbogi.
Mbona uko unajua ni surprise? Wewe jua wacha ushamba kwa mzungu manzi. Jua mambo ya surprise.
Mbogi. Chipu atanivuruga.
Sikiza, sikiza, jua mambo ya nini. Wacha kunishika by the way. Unajua uko na sanitizer? Wacha kidogo. Come, come, come. Tulia. Chipu. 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 Ni Kartelo.
Ati Katelo.
Eh.
Wewe unafanya nini hapa wewe?
We toka maze buda fungua hapa hivi, unajua nimekaa na DCI.
Ati DCI?
Eh, buda Eric Omondi ameshikwa.
Ati?
Eric Omondi ameshikwa na DCI wamekuja hapa hivi, kuna maswali wanataka kukuuliza mbili tatu.
Mimi?
Eh, DCI wamekuja hapa hivi wanakuuliza mbili tatu. Totokea tu bro, fungua tu hapa, hakuna ati nini mambo mingi.
Ati DCI?
Ni DCI wako hapa hivi wameshika Eric Omondi manze.
Wacha ujinga bro.
Ata
Wacha ujinga Katelo, wacha ujinga.
Uno kana mask.
Katelo, wacha ujinga.
Uno kana mask.
Wacha ujinga Katelo, wacha ujinga Katelo.
Uno kama na kana mask.
Wacha ujinga, wacha ujinga Katelo.
Buda.
Wacha ujinga wewe.
Buda unaogaje na mask? Wacha ushamba. Ukita nani mshamba sana huyu. Ah. Buda tuko live, tuko live. Nimesema nitakusurprise leo. Ati Eric Omondi anaweza nini kwa hata ukitumia akili bwana.
Kamera hapa.
Sikiza.
Kamera.
Sisi nilikwambia, si nilikwambia tufanye show ukajifanya. Nilikwambia tufanye show ukajifanya. Sasa kitu nataka kufanya nilisema nitakusurprise. Nitakuzimia hii shower ya maji moto, hautaoga na maji moto. Nimekuzimia. Hey, walan. Wagwan wagwan. Hapa hivi ni Kartelo bana. Straight out the home.
Yaani mko live hiyo kweli?
Tuko live, tuko TV47 bro. Harakisha enda uvae nguo.
Na siku sema leo.
Enda utoe sabuni kwa nini enda ujipanguze sabuni bro.
Katelo mwezi
Vaa nguo teke teke.
kwa uko live. Mike. Mko buda hivi live. Mwezi kwa mko live.
Tuko live bro.
Mwezi kwa mko live.
Na uache kuoga na mask. Enda uharakishe. We are live from TV47, live from Chipukeezy's home. Tuko hapa hivi manze, nimesema nakuja kupiga kambi. Bag yangu Mike. Unajua nimeambia hivi nakuja kuishi mnadhani ni jokes. Mike. Kama hapa hivi utanisaidia vitu hapa hivi kwa room yangu ni gani?
Hii ya pili hapa.
Hii hapa hivi, hapa hivi. Ah, sawa nitaenda kuiona bana. Ngoja nimebeba mali yangu yote hapa hivi kutoka Kayole. Hadi nini? Landlord wangu ni mbaya yani.
Uko na unga inamwagika.
Eh? Ni glucose. Ni glucose. Eh? Si glucose mtu anakula after amekimbia. Unajua kama mtu anashinda amekimbizwa na maisha, so unakula glucose kila saa. Hii si unajua mimi nimesikia nyinyi ni unajua nyinyi ni wa Ukambani. Mama amechukua hiyo ingine nusu akaenda nayo. Hiyo naletea. Alafu hii bado ni ya juu nyinyi Wakamba manze nimewaletea hii hapa hivi. Hii siko sawa. Sasa niwekelee hapa hivi. Hiyo glucose unaweza lamba. Lamba tu. Lamba hii glucose. Lamba hiyo glucose. Mike acha kujifanya ati juu kwa kamera. Lamba glucose.
Sawa, rudi za. Jioni msasa.
Mimi ni msafiri, mimi ni msafiri manze. Siwezi kwenda mahali bila waru.
Ati tuko na Netflix.
Netflix. Hizi ma CD hapa ati Netflix ni ufala. Zile movie za ngovo zile za kwenda unalipa ngovo alafu unaingia next kama hii iko nusu hivi. Hizi ndio ma movie hapa hivi. Hapa hivi kuna unajua nini unaitangwa, kuna movie ilikuwa inajiita nini? Tiger Power ya Bruce Lee. Ni Bruce Newton, Bruce Lee. Kuna movie hapa hivi ya Van Damme, ma movie za Commando. Hizi ndio ma movie eh?
Hakuna kujaribu
Hapana, ni hii ni diet, lazima ikuange pale hivi. Alafu unajua nilikuwa nimeziweka hapo ndio landlord akikuja nimkulie ndimu. Unaget? Eh. Tuweke hapa hivi kimovie, hiki ni Revenge of the Dragon. Nataka kuona Revenge of the Dragon. Niweke hizo vitu hapo hivi kwa room mic. Usiogope manzi. Niweke vitu hapo hivi. Ako wapi Chipu? Mimi unajua mimi nitakukujia. Ume Chipu. Eh? Acha nimwende. Haya, acha nimwache. Hii inaitwa Revenge of the Dragon. Hii nilikuwa naiona ngani ujo shule yetu tulikuwa na entertainment. Eh? Ya karibu hapa hivi kuna fulani hapa hivi ya Jackie Chan. Karate Kid. Unaiona Karate Kid? Ya yule mtoto wa Will Smith. Eh, inakuanga kali sana hapa hivi. Hadi niko na nini, niko na ingine hapa. Unakumbuka Storm of Paradise? Sasa niko na CD. Ili bado tuna nini, tuna iwatchingi. Sasa glucose imetoka wapi manze? Chipukeezy harakisha manze. We kase. Kase. Kase.
Amwezi fanya hivyo manze.
Wewe ingia. Ni nini?
Si tulisema hatufanyi show Kartelo leo.
Sasa kuja tu. Kuja come. Acha nini? Ni nini shida bro? Sasa unajipanguza kichwa.
Sasa tunaniharakisha, unataka nipanguzaje kichwa?
Unajipanguza kichwa manze. Kichwa unajipanguza si ati tena uni nini hivi.
Hapana, hii inafunika. Tuna ni nini sasa?
Eh?
Nisaidie towel Mike. Ama wache niende nimalize basi. Si endelea na show basi.
Ah, kuja basi ukae na uvae suti basi. Sasa unakujaje uko na masabuni kwa shingo? Unajua mimi siku hizi unaona nini? Video za bafu venye Mike nilikuwa nakwambia hizi kam wacha kam nikuchapie manze. Kam ni hizo ma movie hapo hivi. Kam nisaidie. Kam tu. Eh? Storm of Paradise unaijua? Ya Imar. Mimi nilikuwa naziwatchingi kitambo manze. Kitambo yani nilikuwa naziwatchingi hizo zile maenzi za kitambo yani bana. Nikiwanga chuo.
Iko na power.
Eh? Power. Power. Like, oh, social distance bro. Na mask yangu imeenda wapi? Mask yangu imeenda wapi?
Najua umetoka Kayole labda ime.
Mimi unajua unaona nikiwa chuo, mimi ile chuo nilikuwa kachuo fulani nilikuwa hapo hivi, unajua zile manini machuo ploti. Nilikuwa chuo fulani hapo hivi ilikuwa compound. Unajua compound ilikuwa toshana. Unachiki venye hii carpet inatoshana. Carpet kama mbili hivi ndio ilikuwa grao yetu. Kaya shule kalikuwa na compound ndogo. Sasa unajua shida ilikuwa hiyo grao yetu ilikuwa na nyasi. So shule ilikuwa na mbuzi, hata ilikuwa na mbuzi mob kuliko mastude. Tulikuwa na mbuzi 200 hapo. Zilikuwa zinatosha hapo vizuri sana. So hizi mbuzi zilikuwa zinakulanga nyasi. So zilikuwa za shule. So zinakuja zinakula nyasi. Tukitaka kwenda break tunatoka tunazipiga zinaingia daro, tunachezea hapo hivi. Hizo ndio hii daro yenye nilikuwa mazee ilikuwa noma.
Hapo umenipima.
Walai si ufala. Hiyo tulikuwa tunazipiga zinaingia nini? Tukitokea pizza, unajua trap unapata pii nusu inaishia tukipiga mbuzi. Au mnarudi tena mnapata zime nini zimekunia daro tena mnaanza tena kunini kuosha osha huko hivi. Kuna movie yenye nilikuwa na watch jana hapa. Chipukeezy yako wapi? Chipu wako.
Hizi ni nini umeleta?
Chipu manze su eh?
Hizi ni nini hizi?
Si nimekuletea hapa hivi mamali manze, si unajua wewe ni nimekuletea hapa hivi watermelon, si unajua wewe ni ile pande kaa huko. Wewe ni social distance. Alafu rada.
Kartelo wachanga kuanga serious bwana. Sasa utafanyaje ujinga kama hii bro? Yaani mko serious, mko live.
Si tulikuwa live bro, tuko live. Mimi nilikwambia, unajua buda mimi hakuna kitu utaniambia. Ulisema ati tuwezi kuwa na show leo. Kwa nini tukose kuwa na show? Mtu aone nini Friday na watu wako home? Watu wako home, wao juu ya curfew. Watu wako home juu ya curfew alafu ati watu wasione.
Wanaotutizama nyumbani tafadhali tunasema karibuni sana kwenye Chipukeezy Show imepatikana hivyo vile kumeenda, lakini tunasema we are here. You can call us from that number that is down there, utupigie simu tuongeleshe, uniambie tunafanya namna gani, kwa sababu sasa hii ujinga unaniletea hapa ni mbaya. Sasa umeniletea nini hapa?
Nimekuletea ma movie za action. Nimekuletea hivi movie inajiita nini? Revenge of the Dragon. Ushaionanga? Kuna Tekken. Kumbuka Tekken? Kuna Karate Kid. Hapa hivi niko na Chinatown. Kuna Die Hard. Unakumbuka Die Hard ya Van Damme? Yeah, Die Hard ya Van Damme, kuna Black and White hapa hivi ni ma collections za Afro.
Mimi nakaa nyanyako, si ndio?
Movie si movie bila Afro. Movie si movie bila Afro.
Ulete ujinga sasa.
Guys, we have to take a short break. We have to take a short break. We'll be right back. Tafadhali. Tafadhali naomba. Let's take a short break. We'll be right back after the break. Wewe ni mtu mjinga sana wewe. Lakini Kartelo huwezi nifanya hivyo, haki ya Mungu.
Nimetoka hapa hivi kuambia Mike, unajua hizo nini, hizo video za bafu zinakuwa na ratings sana. Zinakuanga form sana ndio.
Break. Let's take a short break, guys. We'll be right back after the break. After the break, please. Ndio nijipange bwana. Sasa
Hapa kuna glucose unaweza lamba, imemwagikia hizo ma CD.
Wewe pweka pweka lisha hapo corona yako hapo wewe. Sasa mpira umeleta hapo, mpira ni ya nini? Umeleta mpira hapa ndio watu wazidi kupatia ball. Sio ujinga wewe.
My name is Bishop Mark Kariuki. Coronavirus is not a myth. It is a reality. It is upon every one of us to protect ourselves and to prevent the virus from spreading. All you need to do is to wash your hands often with soap. Sanitize yourself. Keep the social distance. Avoid crowded places. For more information, you call 719 and you will get the information from the experts. If you call me, I will tell you the Bible says, get born again. That's what I will tell you. Komesha Corona.
Uandishi wa habari uliokwenda darasani na kufuzu vyema umetua rasmi. Lengo lake kuu ni kufahamisha jamii kwa taarifa ya kina kupitia upeo wa TV47 unaotua kwa safari yenye hatua mpya na mwonekano wa hali ya juu. Kila Jumatatu saa 1 jioni, Clifford Ndubi na Andrine Kilemi wanaibuka kwa taarifa stadi. Andrine Kilemi atarejea tena Jumanne saa 1 jioni kwa ukurasa mwingine wa habari. Siku ya Jumatano, Salome Muiruri ndiye atakayepasua mbarika ya habari. Na miale ya jua itakapotua magharibi siku ya Alhamisi, Emmanuel Terer na Liz Mutuku watatua usukani wa upeo. Mnamo Ijumaa, Paul Kirobi na Fiona Kenga watadadavua habari kwa njia ya aina yake. Jumamosi haujasazwa, nahodha wako Corazon Safin atahakikisha meli haikwendi mvange. Josh Onsare ndiye atakayevalia njuga taarifa siku ya Jumapili nia kubwa ikiwa kufunga wiki kwa mpigo. TV47, nyumbani mwa taarifa nadra zisizopakuliwa kwingine.
Mengi yamesemwa kuhusu jinsi virusi hivi vya korona vinavyosambaa na kuzuiliwa. Hata hivyo, sio yote unayosikia ni ukweli. Uongo umewafanya watu wengi kuishi kwa woga kote ulimwenguni. Nimekutana na watoto wengi wakisema kuwa mbu, yani mosquito, husaidia kusambaza virusi hivi. Huo si ukweli. COVID-19 husambazwa na hewa, na hii hufanyika wakati mtu aliyepata virusi hivi hukohoa na chembechembe za mate husafiri hadi kwa mtu mwingine. Ni aina fulani ya mbu ndio huleta ugonjwa wa malaria. Ni ukweli kwamba ukipata chanjo ya nimonia itakuzuia kupata virusi hivi? La hasha, hivi virusi ni vipya. Wataalamu na madaktari wanajizatiti vilivyo kuvumbua chanjo mpya ili kukabiliana na virusi hivi. Njia ambayo ni mwafaka na rahisi kupunguza kuenea kwa ugonjwa huu wa korona au COVID-19 ni kunawa mikono yako kwa kutumia sabuni na kujiepusha na vikundi au umati. Kumbuka kuwa mimi na wewe tunaweza kufanya mabadiliko makubwa.
Hii mmekuja hapa tayari to show how people should wash their hands. Make sure that you wash their hands properly, carefully, and all the time. And This, use sanitizers also at the same time. It must be running water better. We have made sure such a provisions are everywhere. If you go in all our streets, they are there. If you go to common market areas, they are there. And in all the offices, as you enter, there's water for you to wash your hands, and there are sanitizers in every office. And as people of Kakamega County, we must make sure that we maintain very high hygiene standards to prevent this disease, coronavirus. I'm watching TV47 is a pledge watch by Linda Alela.
The coronavirus pandemic has not just infected thousands of people around the world. Sadly, thousands of people have also lost their lives.
The virus is here in Kenya, and unless we do something about it, thousands may die.
Our healthcare system cannot bear the burden of this virus.
If too many people become infected, we all know that our healthcare system will not be able to handle the pressure.
We stand to lose many, many lives.
You, me, or our loved ones could lose our lives.
To avoid this from happening,
you and I have a part to play.
Sanitize your hands.
Wash and disinfect your hands regularly.
Regularly.
Wash your hands frequently with soap and water.
Don't touch your face.
Please observe social distancing.
Avoid going out of town or being in groups with so many people.
And most importantly, you must stay at home.
Please stay at home.
Stay home.
Don't go out to meet your friends.
Stop your children from going out to play in groups. In fact, limit anything that takes you out of the house and follow government directives.
Please let us follow government directives.
Stay at home.
You must stay at home.
Dear Kenyans, stay at home and save lives.
Stay at home
and save lives.
Stay at home and save lives. I beg.
Stay at home. Let's stop the spread of coronavirus.
Care for me as I care for you. And together we will beat this thing.
Stay at home and save lives.
And we are live, my brother, we are back live. By the way, ule kusema ukweli, hiyo ujinga Kartelo amenifanyisha hapa ni ujinga moja international. Lakini karibuni sana to Chipukeezy Show. We are working from home. My producer had told me that today we will not be able to work from home. Sasa mimi nikasema leo hakuna show. Kumbe walipanga na Kartelo mambo yao. Lakini karibuni sana, wacha nisalimie sana watu wote wanaotazama, wale wanatuona live. Asanteni sana wale wako Facebook, Twitter, alama Instagram na pia Mamina Ndati, happy Easter. Happy Easter my mother and my father. Valentine imetushika huko, tuko lockdown 21. Unajua hii lockdown imesaidia watu wengi sana, wale watu waendangi shags during celebrations. Wanasema, you know, we can't travel, mom and dad. Lakini karibuni sana. I hope you're keeping safe from where you are. Me, I'm just here at home doing nothing, absolutely nothing, just quarantine. One of the things that I've been doing is that I've been studying the Bible. And one of the things that I realized that is that the Bible kuna vitu hatujaambiwa mingi sana. Unajua Bible haijakwambia ni nani. Kartelo anafanya nini?
Napika. Napika tu kadogo hapa kama mayai sita.
Usituchome wewe.
Nakwambia mimi nimefanya kazi kwa hoteli miaka nini? 7.
Anyway, Bible nimekuwa nikistudy Bible sana, nimeomba sana na Biblia kitu moja nimepata haijasema ni nani mweusi na ni nani mweupe. Lakini ukitaka kujua nani mweusi na ni nani mweupe, enda usome story. Unatafuta story moja unaenda nayo.
Kama ile ya Ah?
Chumvi. Chumvi.
Unapika nini?
Nini? Mayai.
Achana na mimi wewe. Ukitaka kujua Kartelo.
Yes.
Please usituchome bro.
Siwezi kuchoma. Siwezi kuchoma. Nakwambia Mambo na kupika niko sawa.
Hatunapika nini? Ha?
Mimi niko sawa.
Na usikohoe kohoe hapo kitchen please.
Na hii kitchen yako umeachilia bro. Hakuna nini? Sijui niseme.
Nini?
Inakaa ya nani?
Usiseme kitchen yangu inakaa ya Kibe wewe. Hiyo kitchen haikai ya Kibe.
Inakaa hivyo.
Wewe unaona tiles za butchery hapo wewe?
Lakini kweli bro inakaa hivyo.
Pana wewe, wachana na kitchen yangu ikae ya Kibe. Wacha hata nipigie hata Eric Omondi, hata umenichanganya story nilikuwa naongea hapa. Acha nipigie Eriko hapa, nione kama atashika leo. Unajua pia ananga kitu anafanya.
Lakini unakosaje chumvi manze?
Bro, unanipigaje na kuonea ama vitu
Eriko, unaona show?
Eh.
Umeona ujinga huu mtoto ananifanyisha?
Ha?
Unaona ujinga huu mtoto ananifanyisha mdosi?
Naona, oh, uko
Eh.
No. Naona Kartelo hapa.
Akipi anadu nini? Unajua simuoni mahali niko.
Ako kwa jikoni.
Anasema ati kitchen yangu inakaa ile ya Andrew Kibe.
Ako kwa jikoni. Mtu afai kuingia kwa jikoni na kofia.
Wewe usiingie kwa jikoni na kofia Kartelo. Kartelo.
Alafu asiguze gas.
Usiguze gas.
Wewe.
Usiguze gas.
Wewe kwa nini watachoma nyumba?
Usiguze gas. Usiguze gas. Asante.
Wewe, kate Chipo.
Eriko.
Chipo.
Eriko nakusikiza mdosi.
Bro, mazee, usiwache huyo mtoto kwa jikoni na gas. Huyo mtu anatumia jiko.
Kat.
Ah, mazee.
Kartelo, na usikiza wazee wakikuongelesha wewe. Usiweke avocado kwa microwave. Eriko, wacha nikupigie.
Usiweke avocado kwa microwave. Nani anaweka avocado kwa microwave?
Si nikujaribu si.
Chipo.
Eriko.
Ah, du mazee bro.
Eriko
Wewe kwa choo. Bro, mazee mnachoma ma.
Kartelo. Unaambiwa uende kwa choo, toka hapo.
We, asiweke dhania kwa nini?
Na usi Eriko, wacha nikupigie nitoe huyu mtoto hapa. Nakupigia tu sasa mdosi. Please.
Nipige bro.
Shika simu yangu. Eh.
Toa mtoto hapo.
Sawa, shika simu yangu. Kartelo.
Nasema Chipu.
Kartelo.
Chipu nisikize kwanza.
Sema.
Nimekwambia nimeweka mayai 6. Lakini nikaweka chumvi ikakuwa excess, niongeze 4.
Kartelo, mtu anafaa kukula mayai 2. Usikuje kunimalizia chakula zangu hapa wewe.
Kuku na kula stock yako manze.
Kartelo, bro. Unapika mayai na microwave?
Nini hapana, natumia hii kitu sijui inaitwa nini, but nini I think hiyo ndio inatumikanga tu.
Wase kama hii ndio ku work from home, I think but we have a problem. Ile sasa ukweli. Ile sasa tu kusema ukweli sasa. Juu siwezi kutoka hapa niende kwa kitchen yangu juu niko hapa kwa TV. Sielewi nini inaendelea huko. Please tafadhali direct us.
Na tafadhali ununue ufa manze, tunakaje huku bila doba wewe?
Wewe hizo tabia zako za reggae utapeleka huko Jamaica. Na ununue huko.
Kuna nini? Chipu. Chipu.
Sema.
Chipu.
Sema.
Kuna ngeuza ananiambia amekwama na hapa hivi, hapa ukielekea Ungwaro. Akona nini? Manze kazi imemsikia si muende. Muende.
Ati nini?
Kuna ngeuza amekwama hivi kwa hii ni ya kwenda Ungwaro manze na kazi manze hizi ni Ungwaro si muende.
Ngeus ni nini sasa?
Ngoko. Ngoko.
Sasa tuende kuku.
Yeah. Nasema dem.
Amekwama na curfew?
Eh, manze kwa enda Ungwaro manze anakwama hapo hivi. Sasa unajua hizi ni Ungwaro si nimchukue.
Corona. Mtu akishikwa na curfew analala mahali yako. Kuna kuendea mtu. Wewe hata sijui utaenda aje Kayole tukimaliza show.
Mimi siendi, simekuja hapa.
Hauwezi lala hapa.
Ati?
Hauwezi lala hapa.
Nakaa hapa miezi kama 5 hivi.
Huwezi lala ati miezi 5.
Eh.
Huwezi lala hapa Kartelo. Unamaliza
By then, nakaa hapa hata nakaa mwaka.
Tunamaliza show ukienda home.
Anyway, sikiza ndugu zangu, kama unanitizama by the way, you have a chance, give me a call, nipigie 0713107446. Nitashika simu yako tuongee, uniambie unatutizama ukiwa wapi, unieleze mambo yako wapi. 0713107446. Hiyo ndio line ambayo tunatumia siku ya leo. Piga hiyo simu hapa uniambie unanitizama ukiwa wapi. Lakini in the meantime wacha nisikie kama mamangu naweza mpata nione kama pia lockdown inawapeleka aje.
Ongea na Eric Omondi.
Niongee na Eric Omondi juu ni mamako.
Pigia Eric Omondi tuongee.
Juu ni Hello? Hello? Hello?
Hello.
Yes. Hi. Huyo ana bundles na credit. Acha tusikie wanasema. Hello? Huyo pia hana na credit. Hello? Kwani watu wananiflash? Wazee wacheni ujinga.
Kiza chifu.
Hello?
Chifu.
Wacha niongee na watu wa maana wewe.
Tunakuita na tunauliza. Unajua kuna vitu naona hapa. Vitu zimesiagwa siagwa, unajua mimi naziogopanga sana.
Kartelo pika tume. Poa sana mambo?
Ah, fresh bana.
Unasemaje mwanangu? Wanapigia simu ukiwa pande gani ndugu yangu?
Ah, niko Kericho bana.
Kericho kukwaje huko?
Ah, Kericho iko fresh kabisa.
Lockdown inawapeleka aje huko?
Ah, iko sawa kabisa.
Corona imefika huko?
Haijafika na haitaifika.
Haitaifika huko, amen. Sasa mimi nashukuru sana kutupigia simu kutujulia hali mwanangu.
Ah, hiyo iko.
Salimia watu wa Kericho wote kabisa.
Haya, poa poa.
Asante. TV47, hello. TV47, hello. Kama una credit please usitupigie simu hapa. TV47, hello. Hello? Hello?
Hello?
Hello? Ai, wacha nivae mask. Kuna watu wameanza kupiga simu hapa. Hello? Hello brother. Hello? Alafu usikie mtu niko na deni yake amepiga. Hello? Oh, lakini shida ya Wakenya ukuwa gani? Mtu anapiga unataka kusikia tu sauti yangu. Hello brother.
Sasa
Poa sana.
Naona huyu anapika mayai hapo, hajaweka nyanya ama ni mnakuja gani?
Kartelo. Kartelo.
Nasi yake kwa sahani ya glass, maana kwa plastic anakuaibisha namna gani?
Nasikia
Anaimba. Oh, amemwaga.
Amemwaga yote.
Amemwaga mayai. Amezima gas. Hii ni kali. Ndio yeye anakula na mkono. Wow.
Wacha kukula na mkono wewe Kartelo wewe.
Amemwaga na piki na mkono. Hiyo sasa ni chafu amwae kwa dustbin.
Asante sana ndugu yangu kwa kutujulia hali na kuniambia kwamba mambo yanao si mazuri. Nashukuru. Wacha nione nini nafanya. Nashukuru. Good night, salimia familia ndugu yangu.
Niko Kikuyu.
Uko Kikuyu?
Yes.
Uko ni Metropolitan ama Mulinyongwa?
Ah, tuko sawa. No, mwisho ni Limuru. Tuko sawa.
Na sinasikia hapo kuna mahali kuna panya route watu wanaepea hapo.
Pale juu kando, lakini wameshikwa wote, imezibwa na serikali.
Wameshikwa eh?
Yep.
Okay.
Asante sana.
Asante ndugu yangu.
Na sikumalizia ndio nakula, sikumalizia kuwekea kidogo.
Kartelo, kama umemaliza food leta hapa. Please, nataka mahali nakuona. Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Haya. Hello? Unapika hiyo masaa yote?
Hiyo ingine si nusu yako imemwagika. Nilikuwa nimegawanisha watu wawili lakini sasa ikaenda pole. Sikupenda kwangu hizi vitu zi happen eh?
Sasa unapika chakula na unamwaga yangu unakula yako.
Ni bahati mbaya bro. Mimi najua unajua watu, mimi najuaje watu wa kwenyu kama wanawaka overnight. Unajua inaweza kuwa ni bahati mbaya uko nayo.
Nani alikulea wewe?
Umeelewa?
Unajua mimi kweli eh. Acha nipigie tu Eriko tu. Hello? Hello? Hello?
Unaweza kupatia nini?
Guys, I'm sorry guys.
Before niende kulala, before niende
Sorry guys. Sorry guys, this is the first episode we are doing. Ulali hapa. We
Before tulale uniambie kuna video hapo hivi niliona mtu sako na kichwa bigi kukuliko manze. Unajua mimi nilikuwa nadhani wewe unakuwa na kichwa bigi sana. Wacha nikwambie, unajua ni ukuzo wangu hapo hivi fulani tulipata get together. Last week tulikuwa get together. Mimi ndio mzee yako na kichwa bigi. Unasikia? Sikiza.
Take a short break. We'll be right back after the break. Be right back after the break. Ni tukano.
Lakini si yako ni bahati tu mbaya.
Look at gesturing. It is on the same point of affirming. But in this case, on gesturing, this is where as a teacher, you are working.
The second reason why entrepreneurship is important is also that it helps you to plan for business finance. Business finance here simply means how much money do you need at the point of starting the business, and when is it needed, and is it for a short period of time or for a long period of time?
We still feel that the tourists are not getting value for their money. That experiential experience they are looking for is not there.
When we first heard that Kenya had actually announced the first case of coronavirus, I'm sure majority of us panicked and we were all asking ourselves, what are we going to do? And finally, this thing is here with us. I'm sure even today, as these numbers continue to increase, we are worried as a nation. But the message of hope that I have for all of us is that this is just one of those moments that we will be looking back in some time in our history, and we'll be able to look back and celebrate how we managed to actually deal with this situation. To those who are actually in employment, I'm sure and I feel your concern about whether your job is still safe, whether you still have that particular job. I've heard and I've read of several media houses, several companies that have even had to take pay cuts. I think this is that particular moment when we need to actually be open-minded, ready for anything as long as it is going to help sustain and keep all of us, going on. Now, for those who are in various businesses trying to keep up with what they've been doing and keeping up the Kenyan spirit, the good news is that here at TV47, we also celebrate and feel you. And that is why we've given out an opportunity even for free advertising so that you're able to still keep the name of your brand and also tell your people what you're doing to actually roll back the cases of coronavirus. I know you've been told to stay home. I know you've been told to keep social distancing. Some of us have really felt that this is not practical, but this is that time when we need to take bold steps and try a little harder to actually follow to the latter what we're being told by the authorities in order to roll back and flatten this particular curve of coronavirus cases. Stay safe, stay home.
We, oya. Chipu. Chipu. Tumerudi, tumemua.
We are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Karibuni sana. Before ujinga iendelee hapa, ningependa kusema kwamba poleni sana watu wa unajua leo kwa watu wa Kibera walipelekewa chakula huko
Na nani?
na baba. Na chakula ilikuwa imepeanwa huko na kuna watu kidogo waliumia. Tunasema poleni sana na tunaomba wale watu ambao watakuwa wanapeana chakula muda huu tafadhali tu observe tu order, tujaribu Isikuwe tuna fight corona sasa watu waanze kukufa na vitu unnecessary. Pia kuna video ilitokea, sijui kama uliona China, watu huko China, kuna Afrika huko na malandlord wa baadhi ya landlord wako mnapelekanaje?
Landlord sijajua bado nini yake, sijajua venye ameamua. Ndio maana nimemtoka. Sijajua utakuja tu kuvuruga.
So umekuja kujificha hapa?
Sijakuja kujificha, nimekuja kukaa na wewe.
Mkae na mimi juu mimi ni brother.
Mimi nakuja kukaa na wewe, Chipukeezy huwezi niachilia hivyo manzi. Wewe unasikia malandlord wangu ni kama ule mwenye aliuanga alidunga mtu kisungu aro. Ni kama huyo buda, nikosa kumlewa miezi 2 anakutafutia mbogi anakupiga.
Sasa kwa hivyo
Sasa mimi niko mwezi wa 3 bro. Hiyo si atanipiga. Wewe.
So nyinyi wale mnataka,
Landlord anakupiga kama mzazi. Anakupiga kama mzazi alafu wewe siwezi kaa huko mimi.
Lakini corona hata haijamaliza miezi 3. Corona haijamaliza miezi 3.
Kwani mambo na rent. Rent sio na corona, tumekuwa tu, mimi nimekuwa tu hivyo, nimekuwa kwa hiyo situation mwaka mzima. Hadi juzi tu nimemaliza ya 6 months. Ile ndio yenye ulinipatia sijui ya nini, sijui tulikuwa sijui show na huku wapi.
Sasa ukaa 6 months hujalipa nyumba.
Si ndio, si unakaa tu miezi 6 bro. Na mnaongeanga tu.
Sasa upigwe na landlord kama babako.
Na no atakupiga na kwa mzee mbaya sana huyo.
Anyway, huko China wasee mliona vile kuna happen. We hope that embassy yetu yuko China itashughulikia Wakenya wetu manze wenye wako huko manze. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Na China they should be ashamed of themselves. Chunga hii hata kama Bruce Lee ni wa huko watu.
Na hakuna kuwatch movie za karate. Hakuna haja tu. Mimi sasa na movie ya kung fu.
China lakini watu wanaweza tunyorosha. Unajua naona watu wakiongea ongea.
Ai, mimi bro, ati watu nyoroshe. Hizi mama ujinga ati sijui unajipanga, unajipanga, unajipanga ati sasa tu ati mwenye kupigana na mtu ati kwanza ni ati nianze hivi. Ati kwanza ni iname bro. Ati unapata na mbogi ati mbogi nataka kupiga ngeta ati toa simu. Kwanza ufanye utapigwa bro.
Respect.
Hakuna respect.
You show some respect.
Ati hivi. Umepata na wizi uko na kisu anakwambia toa simu. Utapigwa, utainuliwa hapa kati na hiyo kuinama yako.
Ah, hebu nipatie mpira.
Unasomanga nini? Nikupe ball.
Hapana.
Yeah, oh. Hizi vitu nini? Usitasumbua neighbors. Unajua hizi ndio vitu kawale zinakatazangwa. Ukijapandisha hivi una mwenye ako chini hata lala na amani.
Nani amekwambia?
Ama mwenye ako chini unajua pia hiyo kugonga gonga nini ina mtu anaweza fikiria kitu kingine.
Nani amekwambia? Bro, mambo za Kayole tutaongea hapa.
Nasema mtu yuko ground floor obviously akisikia utaanza kufikiria mambo mbaya.
But kuna carpet hapa.
Mtu anasikia du. Bro, nakufundisha inaitangwa ethics.
Lakini wewe unakuanga nani wewe?
Nakufundisha.
Mamako ni nani? Wewe mamako ni nani? Wewe ni nani? Kwenu ni wapi?
Pia self ana watch hapo hivi.
Huyu ni nani huyu? Ulitoka wapi wewe?
Mimi ni kijana tu humble.
Kijana tu humble anatoka hapo mahali panaitwa Matopeni hapo Kayole. By the way,
Lazima ni wa big up. Kayole, big up yourself manze. Watu wangu wa Kayole manze lazima wagoteke. Wana kwa ma loyal fans mbaya sana.
Hata watu wangu watala kwa Mtula. Watu wangu wana watch sana hapo na wasalimia sana. Mkebe kaimo no?
Usome vitabu zitakusaidia.
Sasa hii inakusaidia nini? Sijui the October list. Mtu kama anaitangwa, kuna huyu daktari wa kienyeji hapa hivi ametoa yake ya nini vitu kama hizo.
Nani?
Eh?
Mike, just come. Just come. Mike, kuja nikuonyeshe.
Kuna kitabu inaweza kusaidia na maisha.
Unajua kupepeta, si ndio? So nimekuwa nikitrain huyu kijana for sasa hii story ya working from home sasa. Lazima sasa tufanye ile ujinga watu wanafanya kwa nyumba zao.
Usitoe hiyo kitu hata sikuwa nimekuona.
Kitu gani ya Arsenal? Kwa nini?
Ukiwa nini usikii vibaya kutembea na nini?
But wacha nikwambie, corona imesaidia Arsenal.
Usijisikii ukiwa weak kama una nguvu, ni kama unaishiwa, ni kama wakati
Wacha kuongelesha watu wa Arsenal hivyo bro, utapigwa. But leo umeambiwa ukweli.
Ah.
Ukweli. Nafaa kuwa unasikia wiki kidogo. But niko nataka unadharau Arsenal. Wewe ni wa timu gani?
Mimi ni mtu wa Chelsea bwana.
Wacha tuone kwa ground. Wacha tuone kwa ground. So kitu tutafanya hapa, watu sasa hivi wana work from home, wasee wanacheza, wengine wana exercise. Mpango za kando wanaumia, maslay queen wanaumia. So nataka hapa tujaribu kupepeta. Because that's the only thing tunaweza fanya. We have to look like we are working from home.
Yo, okay.
So this is my brother, you are alone. Sawa. Nimekuwa nikimtrain.
Hiyo ndio mimi naona nyinyi mnanipa. Kwa nini nyinyi unajua mimi na mimi siku moja by then nitawaita ka meeting mahali na nitawa
Meeting mahali na nitawavuruga.
Akina nani?
Nyinyi wawili nyinyi.
Kwa nini?
Nyinyi msionangi poa. Nyinyi mnajua mna
Unajua mimi sijui kwa nini na feeling insecure.
Wewe ni mtu mdogo lakini unakuanga na Sasa upangiwe nini na nani?
Mimi sijui kwa nini nasikia tu insecure mimi. Mimi siuko nini?
Ni kupepeta tu ball. So utaanza ama anze?
Sasa mnanitishia sasa?
Si vitisho, si unaongea. Si unaongea juu ya Arsenal?
Arsenal si sasa Ana ujisikii kama unakufa.
Ati yako weak.
Ausikii ni kama una nini?
Na wewe sasa ukasema wewe ni wa Chelsea. Wacha tuone kwa ground.
Huku mko na vikombe.
Wacha tuone kwa ground.
Ati ni mambo na ni ability ya football.
Ability ya football.
Kila mtu na ability yake ya football. Ai football. Ai sasa mnaweza nitishia
Kupepeta kaa hapo. Haya, ngoja 1 2 3 4. Kaseosa, kaseosa, kaseosa. No, mimi nampea. Mimi nampea.
Sasa ni
1 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Ndio kase. 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46.
10 17.
Ah, kisha katika kase. Ya. Yi, kase. Ha? Hebu piga hiyo tena hiyo. Hiyo nimekufunza hiyo. Hiyo baba. Ichape hiyo. Ya ya. Ngoja uone Kartelo. Iko hiyo ndio hiyo. Patia mkora tuone. Mrushie.
Zote sasa hizi vitu tunafika ngapi? Ni 50.
100 tu, 100 tu, 100 tu, 100 tu, 100. 100. Hata nishukue nikuchurushie.
Nirushie.
Kwani unapanga kupepetaje? Unapanga kuipepetaje?
Masauti ipepete ipepete. Twende. Piga kitu
Ah, meya ukipewa utawezana, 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 utawezana.
Tawezana. Ipepete ipepete.
Utawezana.
Kenyan boy 002.
Utawezana. Haya, 1 2, chukua, chukua.
1 2. Arusha vizuri manzi. Wewe kuna nini? Nilikuwa nga goalkeeper manzi. Mimi ni goalkeeper. Mimi sikuwa najua, mimi sikuwa striker manzi. Hata mimi nilikuwa mimi sikuwa
Ah. Kartelo, pepeta 10 nikupatie 10,000 saa hii.
Eh?
Pepeta 10 nikupatie 10,000 saa hii. Haya, right kabisa. 1.
Ah, tulia tulia tulia, ni nini ilikuwa tu
Pepeta 20 nikupatie 20,000 saa hii. So ukiband pesa inagonga juu. Pepeta 20.
20. But mimi nilikuwa nachezanga basketball, mimi sijuangi mambo ya nini. Nini sana. Mimi mambo na gymnastics nilikuwa unajua nilikuwa na
2 3 4 5 6. Unakaandika unacheza.
Wewe kuna kitu unatumia. Nimekwambia mimi unajua mimi upepeta hadi so.
Thank you so much wazee manze for watching, for tuning in. Tunashukuru sana. This is a Chipukeezy Show. Starting today we'll be doing the show, we'll be working from home. Mimi na huyu mkora hapa tutakaa hapa mpaka corona ishe.
The COVID edition. Sasa tutakula nini?
The COVID. Acha kwanza nimalize show tafadhali. So tunasema asanteni sana for tuning in. Songa kidogo. Mbarikiwe wale wako nyumbani, stay safe, wash your hands.
Tusaidie kagunia naweza rarua kakuoga.
Wewe wache nimalize show wewe. Ni nini nakusumbuanga? Lazima ushinde ukiongea. Si unyamaze, kuna watu wanataka kusoma news hapa. Unashinda ukiongea ongea hapa na namaliza show. Guys, stay safe, stay at home. Kama uko lockdown, kama uko nje ya Nairobi, kama uko Nairobi, tufuate guidelines za president.
Wagwan.
Vile president amekuwa akisema, osha mikono, avoid crowded places na tuombe. Na we are going to come out of this thing strong and a better country.
Yes.
Happy Easter and good night.
Sio ukanitafutia kagunia manze. Unajua niko serious, nataka kuingia nini? Nataka kuingia hapo hivi bafu. Imekuwa 3 weeks buda. Si wote tu ni.
With every new week comes new adventures, fresh expectations, and new stories to tell.